Wapo Mashia, wapo Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini ili tuishi na tuendeshe mambo yetu, na sote sisi tunadai kuwa ni Waislamu, kila mmoja anadai kuwa Muislamu, kitachotusogeza na kutukaribisha karibu ili tuweze kufanya mambo yetu yanayotuhusu kama Waislamu nini na nini, inatubidi lazima tuondokane na ule ung'ang'anizi na tukubaliane kuishi kwa pamoja, na kila mmoja amkubali mwenzio kwamba yupo. Yani kwamba Ahlu Sunna wakubali kwamba Mashia wapo na Shia wakubali kwamba Ahlu Sunna wapo, unaona hivyo. Lakini wana haja ya kuishi pamoja kwa amani na utulivu, ili hayo wanayoyakusudia kuyafanya katika kutoa huduma za jamii na kufanya mambo mazuri mazuri hapa duniani ambayo baadaye waingie peponi yafanyike.
Sasa lugha ya
Kuwa tunataka Waislamu tuwe kitu kimoja. Ili Waislamu tuwe kitu kimoja, ni lazima tuwe kitu kimoja tukiwa pamoja na wale ambao wanawaheshimu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu atakapokuwa hawaheshimu masahaba ni lazima tumweke pembeni. Anasema al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, ahlul jamaati hum man qaddama Aba Bakrin wa Umara radiyallahu ta'ala alayhima. Watu wa jamaa, watu wa jamaa, watu ambao wanataka wawe kitu kimoja, watu ambao wana sifa ya jamaa ni wale ambao wamemtanguliza Abu Bakri katika mahaba, wamemtanguliza Abu Bakri kwamba yeye ni khalifa wa kwanza, wamemtanguliza Umar katika mapenzi, wamemtanguliza Umar radhiallahu anhu kwamba yeye ni khalifa wa pili. Lakini pia hao watu ambao ni jamaa ni kitu kimoja, hum man qaddama Aba Bakri wa Umar radhiallahu anhuma wa ahabba Uthmana wa Aliya, na vile vile wakawa wanampenda Uthman na Ali. Mtu atakapokuwa anamchukia yoyote katika masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyovyote vile atakapokuwa, hatutoweza kumkubalia na wala hatutoweza kumnyamazia. Ni lazima tuzipaze sauti zetu, ni lazima tuzionyeshe hisia zetu kwamba sisi tumechukia vitendo vyake. Ama kunyamaza tukasema unajua kadha, unajua kadha, la, sisi tunanyamaza, yeye anaendelea kusema. Tunanyamaza, leo anaendelea kusema. Katika msikiti wa jirani mnaofahamu kwamba hutuba mbili zilizopita ilikuwa ni kuelezea masala mazima ambayo yako kinyume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwapunguza kufanya mambo ya dini tukiwa na wao mashia. Tukilisema hilo kwamba haifai kuwa na mashia katika swala la dini, watu wanasema kwamba hapana, mnataka kuvunja amani. La, sisi tunapokuwa na Wakristo, tunapokuwa na watu wa dini nyingine, tunaweza kufanya miamala mingine ambayo sio miamala ya dini. Tunaweza kufanya miamala mingine ya kibiashara, tunaweza kufanya miamala mingine ya kijamii tukiwa nao. Lakini sisi hii tunaibainisha kwamba mashia hatutakiwi kuwa nao katika jambo la dini. Ni jambo ambalo haliwezekani. Katika mambo ya jamii sisi sote tuko chini ya kivuli cha bendera ya jamii. Katika mambo ya dini tuko chini ya kibendera, tuko chini ya bendera ya Qur'ani na Sunna na mafundisho ya maswahaba. Waislamu wote inabidi tuwe hivyo. Maswahaba wanatufikisha kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwakataa maswahaba tutakuwa tumeweka geti kubwa ambalo haliwezi kutufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Njia ni nyingi, njia ni nyingi. Kuna njia ambayo imechorwa maswahaba na Mtume, na kuna njia nyingine ambazo zimechorwa makundi mengine ambayo sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayefuata njia ya maswahaba itamfikisha kwa Mtume, na atakayefuata njia ya Mtume inamfikisha kwa Allah. Atakayefuata njia nyingine ambazo sio njia za Mtume sallallahu alaihi wasallama zitamfikisha sehemu ambayo sio. Maashara almuslimin, tufahamu kwamba Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala akawaelezea mashia, akawa anawataja katika majalisi zake, akawa anawataja katika darasa zake. Alikuwa hawataji kwa wema, alikuwa asema mashia ni wenzetu, alikuwa asema mashia kadha, alikuwa anasema kwamba mashia ni sharu uswaba, kwamba mashia ni viumbe shari. Mtume sallallahu alayhi, Imam Shafi rahimahullahu ta'ala Alikuwa anapowataja mashia anawatia dosari. Tumwangalie al-Imam Yunus ibn Abdul A'la ambaye ni mwanafunzi wake Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika wanafunzi wa Misri. Kama tunavyofahamu, Imamu Shafi'i ana wanafunzi Makka, ana wanafunzi Baghdad, Iraq, na pia alikuwa na wanafunzi ndani ya Misri. Na wanafunzi wa Misri ndio ambao wamenukuu madhhabu ya Imamu Shafi'i, al-madhhabu al-jadid, madhhabu ambao ni mapya, na wanafunzi wa baada yake walinukuu al-madhhabu al-qadim. Huyu al-Imam Yunus ibn Abdul A'la anatunukulia madhehebu ya Imamu Shafi'i alipokuwa akiwataja mashia katika majlisi yake, alipokuwa akiwataja mashia katika hutuba zake, alipokuwa akiwataja mashia kwenye mihadhara, alipokuwa akiwataja mashia kwenye munasabati mbalimbali, munasaba wa harusi, munasaba wa kufa, wa ma ila dhalika, alikuwa je anawataja vipi? Anasema Yunus ibn Abdul A'la rahimahullah, sami'tu Shafi'i idha dhakara ar-Rafidha, nimemsikia Imamu Shafi'i rahimahullah anapokuwa anawataja mashia, abahum ashadda al-aib, anawatia wasallam. Ndugu Waislamu, mambo mengi ambayo huwa tunayasema, huwa tunasema kwamba mtu anapokuwa mathalan ana shida, kwamba ukienda kwa Shia watakusaidia, ukienda wapi watakusaidia. Masahaba wa Mtume walikuwa wanatoa, masahaba wa Mtume walikuwa wanasaidia. Tuitazame vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza mchango msikitini, ametangaza mchango msikitini alayhi salatu wassalam, kwamba watu wachangie, anataka kwenda kupigana jihad fi sabilillah. Maadui wanataka kuingia Madina, Mtume anataka awazuie maadui wasiingie Madina. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hilo washindanie wenye kushindana. Masahaba wakaanza kushindana, kila mmoja kwa uwezo wake. Huyu analeta kibaba cha tende, huyu analeta kadha, huyu analeta dinari, huyu analeta dirham. Akaja fa anfaqa Abdurrahman ibn Auf malan kathira, Abdurrahman ibn Auf akatoa mali nyingi. Wajaa Umar radhiyallahu anhu binisfi malihi, Umar akaja na nusu ya mali yake. Una mali, mtaji wako mathalan una milioni 10, unakata milioni 5 unaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa Abu Bakri bijamii malihi, na akaja Abu Bakari kwa mali yake yote. Unayo milioni 10, unasema hii yote naitoa, na bakia na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamuona Abu Bakari amebeba mali yake yote, anamwambia wewe Abu Bakari, nyumbani umeacha nini? Abu Bakari amesema nyumbani nimemwacha Allah na mtume wake, hajabakisha kitu chochote. Hawa ndio masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna kupewa pewa tukawa tunauza dini ya Allah. Sisi tunatoa, mwenye shilingi 100 anaitoa, mwenye shilingi 1000 anaitoa, kila mmoja anatoa kutokana na uwezo wake. Leo hii ndani ya msikiti kuna feni, umeme unawaka, kuna maji. Haya mambo haya, je, yana mdhamini maalum? Mdhamini ni mimi na wewe, ayuha alikhwa. Sisi ndio ambao tunatakiwa tuidhamini misikiti yetu. Tusiseme kwamba twende waje mashia waidhamini misikiti yetu. Tuna choo kimeharibika, sisi wenyewe tunashikana. Kwani wewe choo chako kinapokuwa kimeharibika nyumbani unafanya nini? Choo chako kikiharibika, unatafuta, unajikopesha, unakitengeneza choo. Kama unavyojikopesha kwa ajili ya choo chako cha nyumbani, vile vile ndivyo ambavyo utajikopesha kwa ajili ya choo cha msikitini. Kama vile ambavyo umeme utazimika msikitini kwa sababu ya bili ya umeme, vile vile utajikopesha kwa ajili ya msikiti kama unavyojikopesha kwa ajili ya nyumbani. Akaja Uthman radhiyallahu anhu, akatoa mali nyingi. Uthman akatoa mali nyingi, akatoa vipandwa vya kupanda kwa lengo la kupigana jihadi. Uthman radhiyallahu anhu akatoa kila kipandwa, anaweka gharama na za mtu ambaye atapigania katika kipandwa hicho. Uthman akatoa mali, akatoa vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anazishika zile mali alizozitoa Uthman radhiyallahu anhu, anasema alayhi salatu wassalam, ma dharra ma faala Uthman ba'da al-yawm, hayatodhuru yale makosa atakayofanya Uthman baada ya leo. Yani matendo aliyoyafanya Uthman leo, hata atakapokuwa amefanya makosa baadaye, hayatoweza kudhuru mema ambayo ameyafanya Uthman leo. Leo hii Uthman anatukanwa, sisi tunanyamaza, tunasema kwa sababu wanatupa.
Uthmani alikuwa anatoa. Uthmani alikuwa anapita nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anawaulizia mama Aisha, anauliza wakeze Mtume, je, chakula kipo? Anaangalia kwenye store ya Mtume. Wewe ushapita kwenye store ya imam? Ushapita kwenye store ya shekhe wako? Kwamba je, shekhe amekula au hajala? Je, tushajiwekea kwamba juu ya shekhe ana maisha yake yanaenda vipi? Wewe unakula, unavaa vizuri, unakaa vizuri, shekhe wako anakaa vizuri? Masahaba hawakuwa hivyo. Uthmani alikuwa anapita mara kwa mara kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalia je, store imepungua, anaongeza, anawapa chakula. Mpaka siku moja Uthmani amechelewa, zimepita siku tatu, masahaba wake za Mtume hawana chakula. Mama Aisha anasema kwamba siku tatu hali ya kuwa hatuna chakula, haujawaka moto, hatujawasha moto kupika. Anakuja Uthmani anapita, anaangalia, anakuta wake za Mtume hawana chakula, anaweka chakula. Sasa na sisi haya ninayasema kwamba lazima tuchangie kuhusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusitegemee kupewa. Nataka nimpeleke mwanangu shule, nampeleka katika shule za serikali kwa sababu sina uwezo kulipia katika